Mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV? Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa KT Official.
Vijana Power.
Nakukaribisha tena kwenye harakati za kitaa. Leo nimeibukia bwana kwa Wanyamwezi wa hapa kama unavyowaona maeneo fulani hivi kwenye biashara zao bwana. Mambo vipi?
Mpoa kama kaa.
Fresh.
Mungu mwema.
Mzuka?
Ya jana bless.
Oya bro, vipi?
Sana sana.
Nakuona nini kichwani una nyeupe au sio?
Unyamba tunapoa.
Watazamaji wa Vijana Power wanataka kujua mnaitwa nani na biashara mnazozifanya ni zipi?
Ah, okay. Mimi naitwa Tunyi Mbarikiwa, ila maarufu sana Mbarikiwa. Na nadili na music. Ndo kazi yangu, nafanya music, kuondoa music nauza pia nguo.
Unaimba?
Eh, naimba, nafanya music.
Msanii, yani mziki upi? Unaimba mziki upi?
Ah, okay. Mimi na rap, naimba pia raga, yani dancehall, naandika pia kama mtu anahitaji hivyo.
Bro,
Mimi naitwa Kiss Nation. Yeah, msanii wa Bongo Flava pia. Yeah, hivyo.
tunaweza kupata hata kidogo kwanza, maana tusiwaambie tu watazamaji kwamba ni msanii afu tusipate hata kitu kidogo hivi.
Ah, ndo kazi yetu, ndo kazi yangu. Kwa hiyo kwa sehemu tutapeana kidogo, yani chocho kidogo kama unavyosema, kidogo tunapeana.
Tupe kidogo basi.
Reta bebe zene shepu so nyama mana nyama tashaboko nazo so mchongo kwa sasa. Bebe naisugua kambao naipiga msasa na mkunja kibua kwenye chambo samenasa namvalisha mimi namvua namfikisha napota kidogo tu napenda.
Hapo bro.
She deserve to be mine, I swear. Anything she do, my girl is fair. Oh yeah, I wanna marry her. Yeah.
Kwa nini ulifikiria kuimba Kiingereza?
Sababu muda mwingi na utumia kusikiliza, nasikiliza sana mziki wa nje wenzetu ya kuliko hapa Bongo, sababu nahitaji kujifunza kitu kipya kila baada ya siku. Yeah.
Bro, ushafanya kazi labda?
Kazi zangu zipo na kazi nyingi, japokuwa nimeachia baadhi, ila kwa muda huu bado sijaachia. Nahisi Mungu akipenda kuanzia mwezi wa 3 Mungu anaweza akabless tukaanza kuachia madubwana mengine mapya mjini.
Katika hizo ngoma zako umemshirikisha msanii gani?
Na kazi nimefanya na 16 na wengine pia naweza nikasema ni secret, ikifika wakati watu kujua watajua, ila kwa sasa hivi nimepanga kuna 16 na wengine wengine pia.
Yaani huyo mwingine ni surprise kwa watazamaji.
Naweza nikasema kama hivyo pia. Hivyo. Yeah.
Sawa bro, tunataka kujua umeanza lini harakati zako za sanaa mpaka hapa ulipofikia.
A wrong time, wrong time. Muda mrefu sana nimeanza. Nimeanza tangia niko shule naweza nikasema. Unajua talent inaonekanaga mapema. Uwezo kawa mtu umekuwa tu zenu ukasema kwamba mimi oh kipaji changu kitu fulani, kipaji cha mtu kinaonekana tangia alipokuwa mdogo. So ndio maana nasema nimeanza far zamani sana.
Upo chini labda ya manage yoyote?
Hamna, sina management, ila na watu tu ambao wanakuwa wananisupport ndio niko nao, ila bado sijapata management. Hivyo Mungu akibariki, kama ikitokea itakuwa jambo zuri sana.
Vijana Power.
Ushafanya kazi na msanii yoyote labda?
Ya, nishafanya kazi na msanii, nishafanya kazi na 16. 16 watu wanamjua kwa sababu ya kazi ambazo anafanya ni nzuri, mtaani zinapokelewa. Nishafanya naye pia.
Ni msanii huyo huyo ambao umeshafanya naye au kuna mwingine?
Wapo wengine. Ila nimeongea mtaja yeye kwa sababu naweza nikasema kwamba ni kazi ambayo pia Mungu akipenda soon naweza nikaiachia. Ndio maana nimemtaja yeye kwanza, ila zipo nyingine.
Koko bro, ushani katika kazi zako hizo za kuimbaimba ushaimshirikisha msanii yoyote?
Dano zilizobaki nafanya mwenyewe, ila sometimes ni collaborations zinatokea kama washikaji wa mtaani na supportiana tunafanya. Yeah, hivyo.
Unatamani kufanya kazi na msanii gani mkubwa?
Yeyote ambaye anakuwa bora kwenye kiwango bora anafanya naye, sibagui yani.
Changamoto zipi unazopitia katika kazi zako?
Changamoto kubwa inakuja ni kwenye uwekezaji tu basi hilo. Maana nikiwa na mtu ambaye ana uwezo wa kuweka pesa yake kwangu ataiamini, tunakuwa tumeenda mjini tunamaliza biashara.
Kwa mziki wa nje, kwa sababu wewe unatiririka na mwendo wa Kiingereza, ni msanii yupi ambaye anakuvutia mpaka akakufanya wewe uimbe Kiingereza.
Okay, Wizkid Nigeria, Ghana Mr Eazi, yeah. Sawa, kwa Africa. Yeah.
Bro, wewe ni yupi ambao alikuvutia mpaka ukasema na mimi sasa nataka kulap?
Yeah. Ah, okay. Kitambo kabisa nilikuwa na appreciate sana Mr. Bro kitambo, enzi hizo bro alikuwa anafanya. Nilikuwa natamani kwamba nifanye kama yeye au ningekuwa hata karibu yako. Mwisho siku nikajikuta tu na mimi pia nafanya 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 mpaka sasa hivi nafanya. Wapo wasanii wengi ambao wananivutia, ambao wanafanya vizuri, wapo kwenye rap, wapo kwenye zuku R&B, wasanii wengi wanafanya vizuri. Ila sana sana appreciate sana nikimsikiliza Moni Central Zone na kuwa na fly sana, napenda kitu ambacho anafanya. Nikimsikiliza Conboi pia anafanya pia kitu kizuri ambaye anakuwa anani inspire pia. Ni hao naweza nikasema.
Ndoto yako ni ipi kufanya labda na hao wasanii uliowataja hapo? Msanii yupi ambao hata leo akisema dogo nitafanya nawe utamkubalia?
Ali kwenye kuhusu masuala ya collaboration au msanii ambaye na wish kufanya naye, ambaye kwamba akiniambia bana fanya hivi na hivi, msanii yote mzuri ambaye anafanya vizuri kwamba nitakubali, ila sana sana yani Moni namkubali sana, Moni, Conboi, yani nawakubali sana, wanafanya vizuri na wapo kwenye mainstream kwa kipindi hichi hapa, kwa wakati huu hapa. Wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini sio wote ambao wapo kwenye mainstream. Kwa hiyo nahitaji kufanya kitu kizuri na watu ambao wanafanya vizuri na kwa wakati huu wanafanya vyema kama Moni, Conboi na wengine wengine pia. Wako wengi, siwezi kuwataja wote.
Ni vipi katika kazi zako labda leo mimi nikitokea niseme Vijana Power tunataka uwe chini yetu sisi ufanye kazi zako za mziki, upo tayari?
Hicho ni kitu kizuri, alafu hamna mtu ambaye hapendi kitu kizuri. So maadamu kitakuwa ni kitu kizuri na mimi nitakiunga mkono kitu kizuri. Kila mtu ana wish kuwa pale, kwa hiyo na uwezo kufika sehemu pasipo kusukumwa. Sisi wanadamu tumeumbwa kutegemeana. Na ndio maana kuna baba, kuna mama, dada, kaka, rafiki, kuna vitu hawezi mimi akanipatia mama yangu au baba yangu. Ila rafiki yangu naweza nikamface akanipatia. So pia hata kwenye shughuli zangu pia za mziki na kazi nyingine pia, ili niweze kufika sehemu nahitaji pia support ya watu pia.
Unalipi kuwaambia hao mastaa wakubwa ambao sasa hivi washafanya kazi zao na wakatoka? Ni kwamba yani ukizungumzia msanii mkubwa kiasi kwamba hata ukimuuliza mtoto mdogo unamjua Diamond, anakwambia ndio namjua. Unalipi labda la kuomba kwao au kuwaambia?
Vitu viko vingi, vitu viko vingi. Kikubwa tu kwamba watupe sana masikio watu ambao tuko mtaani au tuko street, kwa sababu pia sisi pia tunaamini kwamba tulivyokuwa sisi nao pia walikuwa kama sisi. Kwa walivyokuwa wao, sisi pia tuna wish pia tuweze kuwa kama wao. Na wao walipofika pale walishikwa mkono na watu na ndio maana pia wamefikia pale. Kwa hata sisi pia ili tuweze kufika sehemu fulani, kuna nguvu ambayo tunaitegemea pia kutoka kwao, kwa sehemu waweze kutusupport pia, kutupa masikio. Hivyo kikubwa support yao tu kwenye sehemu tofauti tofauti.
Upo kwenye mahusiano
Mimi mwanaume, nikisema sipo kwenye mahusiano nitakuwa nimekosea. Nipo kwenye mahusiano.
na mpenzi wako analizika kazi ambayo unaifanya?
Lazima arizike tu kwa sababu ndio kitu ambacho mimi ninacho ndani yangu. Unajua mnapokutana na mtu, kila mtu anakuwa na tabia zake, anakuwa amekuzwa kutoka kwenye jamii yake fulani, na mimi pia nimekuzwa kutoka kwenye jamii yangu fulani. So yeye ana vitu pia ambavyo yeye alikuwa anafanya, kanambia nime appreciate pia na yeye sawa. Ila kitu ambacho mimi pia nafanya nimemwambia pia akasema pia sawa. Kama si kizuri ana haki ya kuniambia bwana hichi usifanye, hichi ufanye. Kwa ameona ni sahihi, ana appreciate pia kitu ambacho nakifanya.
Umemwoa kabisa au ndo zile bwana ikifika muda fulani njoo ghetto nini, unajua eh?
Swala kuoa ni process. Alafu kwa watu hawaoioi tu. Tunaona mabraza naoa, alafu mwisho siku anapitia katika situation ambayo iko sawa. Kikubwa tu naamini kwamba mtu ambaye niko naye ni mtu sahihi, na pia tukikaa tunaongea pia vitu sahihi, na naomba tu Mungu kwamba tuweze kufikia kwenye ile lengo ambalo sisi tunahitaji, sababu hamna mwanamke ambaye anawish kuwa na mwanaume kwa ajili tu ya kudate naye then kuachana naye. Kila mwanamke anapomkubalia mwanaume anakuwa anaamini huyu ndiye atakuwa mume wangu, nitaishi naye, atanizalia watoto. Ni mistake tu ambazo zinatokea katikati katikati hapo, ambazo pia zinatokea bado tunavumiliana. Nitaoa ila sio kwa sasa hivi. Ikifikia time ukiona kwamba sahihi napaswa kuoa, nitaoa. Kuna mambo mengi ya kufanya katika ndoa.
Ale, avae, kuna watoto, kuna nini hivyo.
Kwa hizo prosesi bado, yani tunazungumzia bado sana.
Kila kitu kinahitaji arrangement. So tunapanga na sisi tunakaa, tuna arrange, tunaongea, tuna discuss kwamba bana muda fulani itakuwa hivi, ila muda huu muda wa kujitafuta kwanza. Yeye anajitafuta, mimi pia najitafuta. Ikifikia time itakuwa hivyo kama tunavyotaka.
Kitu gani ambacho wewe upendi, yani kwamba mtu akikufanyia kitu fulani unakuwa unaumia?
Mimi sipendi dharau. Mimi napenda dharau, yani anapenda kila mtu aweze kumheshimu mwenzie kwa sehemu yake, kwa sababu kuna kauli unasemaga kwamba keki ni kubwa. Hata ukumbini unaona keki kubwa aweza kala mtu mmoja tu ile keki, kila mtu anakatiwa kipande kipande chake. So wewe unaweza ukawa na sehemu yako na mimi pia na sehemu yangu, ukawa na pesa lakini mimi sina pesa, ila kuna vitu ambavyo unaweza pia nikawa msaada kwako. Kwa maana hiyo wewe inabidi mimi uweze kuni respect na mimi pia niweze ku respect wewe. Kwa hiyo napenda sana heshima, sipendi dharau yani. Sipendi mtu anidharau. Mtu akinidharau unaona da? Sawa, ishi maisha yako.
Unalipi kuambia vijana ambao wanatamani kuwa wanamuziki, wanatamani kuwa kama wewe, sehemu uliofikia wewe mtu mwingine anatamani lakini hana ule uwezo wa kusema mimi nikisema sijui niimbe mtu fulani ananichukulia hivi na hivi, unawaambiaje labda?
Kikubwa ni kufocus tu. Kikubwa ni kupanga timetable. Unajua hata wazungu pia wanafanikiwa kwa sababu wanapanga timetable zao, wanapanga ratiba zao, na sio kupanga tu, wanakuwa wanaziishi hizo timetable zao. Kwa hiyo kikubwa ni kupanga, alafu pia na kutia msimamo kwenye kitu ambacho pia umekipanga. Kila kitu kizuri kinahitaji maandalizi. So mimi bado sijafikia huko, ila najiandaa ili niweze kufika huko. Kwa hata yeye pia kama anahitaji kitu fulani, anatakiwa ajiandae kwa hicho kitu fulani. Tusingepata madaktari kama angekuwa yuko busy na madaladala ama nini. Alihitaji kuwa daktari akabase na masomo ambayo na vitu ambavyo vitamfanya aje kuwa daktari, amekuwa daktari. Kwa hiyo kama anataka aje kuwa musician, abase pia kwenye vitu ambavyo anahitaji kuweza kuwa, atakuwa tu.
Mtazamaji wa sasa hivi wa Vijana Power, labda akitaka kufuatilia kazi zako, yani akitaka kukufahamu kwamba yule kaka ni nani, ni msachi wapi, yani anakutafuta kwa njia gani mpaka kufahamu?
Okay. Mimi napatikana katika YouTube channel ambayo natumia kama Tunyi Mbarikiwa. Tunyi Mbarikiwa. Kwenye akaunti yangu ya IG, Instagram natumia Tunyi pia underscore Mbarikiwa. Audiomack natumia Tunyi Mbarikiwa. Hivyo anaweza akaingia akakutana na kazi zangu tofauti tofauti. Kiingia pale anaruhusiwa kukomenti, anaruhusiwa kunishauri chochote kile, kwa sababu sisi tunafanya kitu kwa ajili yao pia. Asisahau pia kusubscribe, kwa sababu anapokuwa na subscribe anakuwa zinapotoka kazi mpya anakuwa anapata taarifa kwa haraka zaidi. Hivyo.
Facebook hutumii?
Facebook unatumia pia, Facebook unatumia kama Mtunyi, japokuwa siingii mara kwa mara, muda mwingi sana nipo sana Instagram na pita pitia tu kwenye YouTube channel yangu kuangalia feedback za watu hivi na hivi na hivi.
Asante. Nirudi tena kwako kaka, labda mtu akitaka kukutafuta ili kujua kazi zako.
Okay. Instagram _KissNation, Audiomack KissNation 31, pia kwenye YouTube KissNation TZ unanipata hivyo. IG pia namba zipo tumeziacha kwa mwenye chochote ushauri, akitaka kuwekeza, yeah, naruhusiwa.
Unalipi la kuambia neno la mwisho watazamaji wanaoangalia Vijana Power TV kwa muda huu?
Bwana, wasichoke kutusapoti vijana tunaochipukia kwenye mziki wa Bongo Flava, awe rapper, naimba, waigizaji, yani tusapotiane sababu mtaani kuna madini mengi sana ambao wanahitaji support ili akue kama wao wakubwa walivyokuwa hivyo yani.
Asante.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Vijana Power TV, kama ulivyowasikiliza Wanyamwezi hapa wamechili nini kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia, umejifunza na umepata kujua vingi maisha yao ya mziki, maisha yao mengine ya nje. Ni mimi hapa mtangazaji wako Latifa AKT Official. Nyuma ya kamera yangu yupo Masunda. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Karibu.